Siku ya tarehe 12 mwezi wa 4, majira ya saa 3 asubuhi tulipokea taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba kuna mwili wa mtoto wa miaka 5 umeokotwa ukiwa maporini, na kwa taarifa za awali zilikuwa zinasema ukiwa umechunwa ngozi, wengine wakawa wanasema umekatwa ulimi. Kwa baada ya kupokea taarifa hizo, timu ya wapelelezi ikaenda kwa huko katika kijiji cha Chikobe, kata ya Butundwe, ambapo baada ya kufika kule kweli ule mwili tuliukuta wa mtoto wa miaka 5 ambaye anaonekana marehemu alikuwa mlemavu. Baada ya tukio lile, taarifa zikasambaa na hatimaye mzazi wa yule mtoto alipatikana. Lakini katika mahojiano ya awali akaonekana anahusika, na baada ya mahojiano ya kina, mtuhumiwa yule mwanaume mwenye miaka 45 amekiri kumuua mtoto wake yeye mwenyewe, akieleza kwamba chanzo ni kwamba alishindwa malezi ya yule mtoto, talikiana na mke wake na mke akarudi kwao. Lakini baada ya mke kurudi kwao, alimwachia mtoto huyo wa miaka 5 ambaye ni mlemavu anahitaji huduma zote. Kwa hiyo akakaa naye kwa muda wa mwezi mmoja, akaona hawezi kuendelea kumhudumia yule mtoto. Kwa hiyo akaamua kumbeba yule mtoto na kumpeleka kwa mama yake ambaye alikuwa anaishi nyumbani kwao kwa wazazi wake. Alipofika kule, wale wazazi pamoja na yule mke mtalaka wake walikataa kumpokea yule mtoto, wakamwambia arudi naye, yeye ndio baba mzazi. Kwa hiyo alipofika eneo la polipori hapo ambapo mwili ulikutwa, anakiri kwamba aliona sasa na yeye pia hataweza kumtunza huyu mtoto. Kwa hiyo alimbana pumzi na kumuua, na hatimaye akamfukia, lakini hakumfukia vizuri, na mji wetu huu una wanyama, kwa hiyo wakavuta ule mwili, ndio maana ile ngozi inaonekana kama ilichunwa, lakini haikuchunwa wala ulimi haukukatwa. Kwa hiyo mtuhumiwa amekamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea juu yake. Kama ambavyo naendelea kusema, mkoa wa Geita na wenyewe nao upo kati ya mikoa ambayo ina wazazi hasa wanafanya ukatili wa dhidi ya watoto wao. Nichukue fursa hii kuisii jamii pale ambapo wanaona moshi unafuka kwenye matukio kama haya, baba mzazi kuonyesha dalili za ukatili kwa mtoto wake wa kumzaa, ni vema watoe ushirikiano kwetu, watoe taarifa kwa kamanda wa polisi mkoa au kituo cha polisi karibu au kwa mtendaji, kwa sababu matendo ya aina haya yamekuwa yakijirudia. Baba kuua mtoto, baba kubaka mtoto, baba kuchoma moto mikono mtoto na mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kuacha mara moja matukio ya ukatili dhidi ya watoto, na nitahakikisha wale wote ambao wataingia kwenye mikono ya jeshi la polisi kwa tuhuma za ukatili dhidi ya watoto wao au dhidi ya watoto, nitahakikisha kwamba haki inatendeka dhidi yao kwa hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao.